Mtazamaji wa Global TV, ni kukaribishe tena, bado niko hapa Sabasaba, na kwa wewe ambaye unataka kutangaza biashara yako, kampuni yako, Global TV ni sehemu sahihi kabisa. Naitwa Catherine Kahabi, unaweza ukanipigia kwa 0687 007 007. Siku zote Waswahili wanasema mkataa kwao ni mtumwa. NBC ni benki ambayo ni benki mama hapa nchini. Ina jumla miaka mingapi sasa?
Hii ni benki kongwe sana NBC. Mpaka tunavyoongea na wewe ni miaka 50, tuseme zaidi ya 50 kwa sababu mwaka jana tulifanya 50. Na ukumbuke kwamba sio miaka 50 tu imekuwepo, imekuwa ikienda strongly miaka yote. Kuna baadhi ya benki hapa unaziona watu watasema nyingine ni kubwa siku hizi, lakini ni chimbuko lake ni huku NBC. Kwa hiyo hapa tunavyoongea unaongea na benki kongwe sana.
I mean, miongoni mwa benki zilizoko hapa nchini, NBC imeonekana kwenye jamii ni benki ambayo ina vitu vya tofauti kabisa ambavyo ukitembea ndani na nje ya Tanzania huwezi ukakuta hata kimoja. Hebu tuanze kwanza, jitambulishe majina yako na nafasi yako, alafu tuanze na hiyo moja.
Mimi naitwa Evans Gwelino Luhimbo, ni mkuu wa kitengo cha wafanyabiashara wa kati na wadogo hapa NBC.
Okay.
Kwa Kiingereza wanaita SME, Small and Medium Enterprises. Yes.
Tuanze na moja ya sababu inayotofautisha NBC na banking nyingine.
Nimekuanzia hilo kwanza la ukongwe wake kwenye hii market namba moja, lakini NBC vile vile ni moja ya mabenki ambao mpaka sasa tunafanya miamala yetu bila kutumia karatasi au paper.
Tofauti namba moja.
Kwa Kiingereza wanasema tuko paperless. Sasa kwa nafikiri ukifananisha na benki nyingi bado zinatumia hizo. Kwa hiyo sisi tumeondoa ile adha hata kwa wateja wetu kuja kuanza kuchukua makaratasi kwenda kule, hiyo sisi hatufanyi. Lakini isitoshe hilo, ni moja ya benki ambazo tumekuwa tukiwasaidia sana wajasiriamali, na tunafanya hivyo kwa ajili ya kwanza, tuna support serikali ya awamu ya tano katika kauli mbiu yake ya industrialization, na vile vile tupo hapa ili kusupport serikali ya awamu ya tano kwenye focus yake ya mwaka 2025 kwenda kwenye Tanzania kuiweka kwenye uchumi wa kati. Na kama ili kuonyesha kwa vitendo jinsi gani tuna support, naomba tu nikuonyeshe baadhi ya wafanyabiashara ambao tumewachukua wakiwa wadogo sana, ambao tumewaweka hapa kwenye banda letu, lakini mpaka sasa ni wafanyabiashara ambao wana viwanda. Wamekuwa toka wadogo, tumefanya nao kazi, tumewaelimisha, tumewasupport. Sasa hivi ni wafanyabiashara wakubwa wakubwa in a sense kwamba wameweza kuanzisha viwanda na wameweza kuajiri watu.
Tusiandikie mate mtazamaji, wakati wino tunao hapa. Habari yako?
Salama, naitwa Serafini Michael.
Unaitwa nani? Okay. Hebu tuambie kwa ufupi jinsi gani NBC Bank imeweza kubadilisha maisha yako ili uweze kuwa mfano bora kwa watazamaji wanaokuangalia.
Ndio. Hakika kwa upande wa NBC ndio walioanza kutuwezesha kupata mtaji wa kuanzisha biashara.
Kwa shilingi ngapi ulianzaje? Sema hata kama ni mtaji wa shilingi 200.
Shilingi milioni 2 tulioichukua kwa wakati huo mwaka 2006.
Mwaka gani?
Wakati huo tukaanza biashara kidogo kidogo kuuza rejareja. Tukaendelea hivyo hivyo, tukaendelea kukadiri muda unavyoenda na unavyokuwa na marejesho mazuri kwenye upande wa NBC, nao wana wakati unapoenda kurenew mkopo basi utapata zaidi na zaidi na zaidi kulingana na namna ulivyokuwa biashara yako inavyokuwa. Kwa kuwa biashara yetu ni ya spare, nayo ikawa inakuwa vizuri mpaka hapa tulipo. Tumeweza kuleta vifaa vya magari kwa kuimport na vingine tunatengeneza wenyewe.
Na mlisema mlianza kukuza reja reja, kwa hiyo sasa hizi mnauza kwa jumla.
Sasa hivi tunauza jumla na tumetoa tuna matawi Kariakoo na Ilala na Manzese, na mwaka huu tumeanza kwenda Zambia na Malawi kwa ajili ya kuuza hizi spare.
Unaitwa nani?
Naitwa Vicky Bahati.
Okay.
Nafanya kampuni ya Riges Safina Aqua Farming.
Okay, fine. Ni mfanyakazi wa kampuni hiyo.
Ndio.
Lakini hata kama ni mfanyakazi, naamini una historia ama history ya jinsi gani walipata mtaji, jinsi gani NBC iliweza kubadilisha maisha yako na jinsi gani NBC inasaidia kupitia nyinyi Watanzania wanakula samaki wenye ladha, si ndio?
Ndio.
Sababu samaki wametokana na NBC, si ndio? Okay, tuambie ilikuwaje kuwaje mpaka NBC ikawawezesha? Mlianza na kiasi gani?
Tulianza milioni 30.
Milioni 30. Okay.
Baadaye kampuni yetu ikakopa milioni 150 kwa ajili ya kuendeleza, maana tuliona soko ni kubwa na kuna faida.
Hebu tuambie sasa hivi mna jumla ya madimbwi mangapi?
Madimbwi 12, na hayo ni makubwa tu, bado tuna madogo madogo mengi.
Kwa mwezi tukianza madimbi madogo madogo kwa mwezi mnapata faida ya shilingi ngapi?
Milioni 10 faida ya jumla.
Kwa madimbi makubwa?
Hii tukijumuisha madola milioni 10 kwa mwezi, yeah, hiyo ni pesa kuondoa ile ya kutumia tumia, yeah.
Jamani, hebu njooni NBC basi, kwa sababu asilimia kubwa naona watu mmejikita kwenye biashara za nguo za nini. Hebu njooni NBC basi waweze kuwawezesha mfanye biashara ambazo hazifanywi na wengi, zina faida sana sana sana. Mambo, unaitwa nani?
Safi. Naitwa Macdeo, karibu sana.
Asante sana.
Ndio.
Mtazamaji, kwa wale sasa wazee wa kunywa maji mvinyo, NBC mnawawezesha watu. Hapana mambo ya viroba. Huwezi ukakuta waruhusu kuchafua mazingira. Sasa hivi wamejiweka kwenye vitu hivi. Bahati mbaya nzuri mimi Catherine situmiagi kinywaji chochote kilevi, na Mungu alijua. Kwa hiyo hii mnatengeneza nyinyi
Ya, inatengenezwa hapa nchini Tanzania, Kibaha Pwani.
Kibaha Pwani. Hebu tuambie historia, NBC na kampuni yenu ina mahusiano gani? NBC ina mchango gani na kampuni yenu? NBC iliwasaidiaje from zero to hero?
Asante sana. NBC wametusaidia sana kwa sababu wakati tunaingia katika biashara hii tulianza na msingi mdogo sana kama wa milioni 200 hivi, kwa sababu ya kuwekeza kwenye mitambo na vitu vingine kama hivyo vya kununua spirit.
Kama shingapi hivi? Hebu subiri kwanza. Mtazamaji, walianza na mtaji kidogo sana wa milioni 200 pamoja na mitambo. Unaelewa? Kwa maana hiyo hata wewe hapo ulipo nyumbani unaweza ukawa na ndoto, hata kama ni eneo la urithi, basi mnaweza mkachukuana hata ndugu watatu wawili, mkiwa na eneo kubwa, umeona? Mnakuja NBC hapa mnashauriana, watawapa fedha kama mkopo kwa ajili ya kuweza kuwasaidia muweze kufanya biashara, si ndio?
Sasa Shabib Line Bus wamerahisisha huduma. Mfumo wa kukata tiketi kwa njia ya online ni rahisi sana. Chukua smartphone yako upande wa internet, kisha andika www.shabib.co.tz. Utakutana na sehemu hii, kisha utajaza taarifa zako, kisha utabofya search buses. Itakuletea muda na aina na daraja la basi, kisha itakuletea nauli za mabasi. Ukishachagua nauli, itakupeleka moja kwa moja kuchagua city, kisha utabofya process to booking, kisha utajaza taarifa zako, kisha utachagua malipo kwa njia ya Tigo Pesa. Karibu Shabib Bus Line.